Sura ya 33. Jinsi Yesu alivyojihusisha na matatizo ya jamaa. Watoto wa Yusufu walikuwa mbali sana na kazi ya Yesu, wala hawakumhurumia hata kidogo, wala kumsaidia. Habari za maisha yake na kazi yake viliwachukiza. Walisikia kuwa alikuwa akikesha usiku kucha akiomba, na kwamba wakati wa mchana alizungukwa na makutano ya watu. Hata hakuwa na nafasi hata ya kupumzika wala kula. Rafiki zake waliona kuwa atajichakaza mwenyewe kwa jinsi hiyo, wala hawakuweza kugeuza hali yake mbele ya Wafarisayo, na wengine waliona kuwa mambo yake yamezidi. Ndugu zake waliona haya kwa ajili ya mashutumu yaliyotokana na hali yake. Akiwa jamaa yao, waliona uchungu sana kwake kwa ajili ya masuto ya Mafarisayo. Lazima atakuwa amekoma kufanya kazi kwa jinsi hiyo. Walimshawishi Mariamu awaunge mkono kumlaumu, wakidhani kuwa upendo wake kwake utafaulu kumgeuza. Mafarisayo wamemlaumu mara nyingi kuwa kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Mathayo sura ya 9 mstari 34. Kristo aliwaambia kuwa wale wanaompinga hawaelewi na tabia yake ya uongo, kwa hiyo hawana budi kusamehewa. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wataona makosa yao na kutubu. Lakini mtu anayekataa kazi ya Roho Mtakatifu hujiweka katika hali ambayo kutubu hakutamfikia. Watu wakimkataa Roho Mtakatifu kwa ukaidi na kumtaja kuwa ni shetani, huwa wamekata kiungo cha kuongea na Mungu. Mafarisayo wenyewe hawakuyaamini malaumu waliomlaumu Yesu. Wakuu hao walisikia sauti ya Roho mioyoni mwao ikiwashuhudia kuwa Yesu ndiye mpakwa mafuta wa Israeli. Mbele yake walijitambua kuwa wao si watakatifu na walitamani haki ya kweli, lakini baada ya kumkataa ilionekana kuwa ni kujishusha kukubwa sana kumkubali kuwa ndiye Masihi. Kwa hiyo walishindana na kuyabishia mafundisho ya Mwokozi ili kuepukana na kumkiri kuwa yeye ndiye Masia. Hawakuweza kumzuia asitende miujiza ili wajitahidi kumnenea vibaya visivyo haki. Hata hivyo, Roho wa Mungu wa kukaririshwa kwamba ni yeye Masihi ilikuwa kati yao, lakini wao walijaribu wawezavyo kujenga ukuta wa kutoamini. Mungu hawezi kuwaacha watu wawe vipofu na kuwafanya kuwa wagumu kiasi cha kutoweza kuona ukweli. Huwatumia nuru ili kuangazia waone makosa yao, lakini wasipojali nuru hiyo, macho yao hupofuka na mioyo yao huwa migumu kiasi cha kutatanika. Nuru moja isipojaliwa huleta giza fulani katika hali ya kiroho, na mtataniko wa hali ya kiroho huzidishwa. Giza la kiroho huongezeka mpaka huwa giza kamili katika roho. Ndivyo ilivyokuwa kwa viongozi wa Mafarisayo katika taifa la Wayahudi. Wakaihesabu kazi ya Roho Mtakatifu kuwa ni kazi ya Shetani. Kwa kufanya hivyo, walichagua njia ya udanganyifu na hivyo wakajitia katika utawala wa Shetani. Maneno yanayokaribiana na onyo la Kristo kuhusu kumtukana Roho Mtakatifu ni yale ya usemi mbaya. Maneno ndiyo yanayoonyesha jinsi tabia ya mtu ilivyo. Kinywa cha mtu huyanena yale ya ujazayo moyo wake. Maneno yana uwezo wa kuonyesha tabia ya mtu. Mtu hupimwa kwa maneno yanenayo. Mara nyingi maneno ya ubishi huongozwa na Shetani, husemwa tu bila kufikiriwa, lakini matokeo huonyesha mambo ya moyoni. Maneno yasemwayo katika utani hupitia hivyo bila kusahihishwa, husemwa tu kwa namna hiyo. Ni hatari kusema maneno ya mashaka na kubishia maneno ya kweli, ya nuru. Maneno hafifu na yasiyo na adabu huhusiana na tabia ya mtu, nayo huonyesha mashaka na kutoamini. Mtu huendelea hivyo mpaka mwisho, hukanusha hata yaliyo ya ukweli. Yesu alisema, kila neno lisilo na maana watu watakalonena watatoa hesabu yake siku ya hukumu. Maana kwa maneno yako utapewa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kisha Yesu alitoa onyo kwa wale walioguswa na maneno yake, lakini hawakuchukua hatua yoyote. Pepo mchafu akimtoka mtu huenda huko na huko Akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Kisha husema, nitarudi katika nyumba yangu ya zamani niliyotoka. Hurudi huko na kuikuta nyumba yako safi imefagiliwa. Alafu huchukua mashetani wengine 7 walio waovu kuliko yeye, nao ingia na kuishi humo. Wengi katika siku za Kristo kama walivyo leo huwekwa huru kwa neema ya Mungu kutokana na nguvu ya mwovu. Hufurahia upendo wa Mungu kwamba Kristo atakaa ndani yao. Wakati roho wa mashetani akiwarudia pamoja na wengine 7 walio waovu kuliko yeye, basi hutawaliwa na roho ya mashetani. Uwezo mpya watawala. Wakati roho inapojitoa kwa Kristo, uwezo mpya hutawala moyo wake. Badiliko hupatikana ambalo mtu hawezi kulileta. Mtu anapojitoa kwa Kristo, Kristo huwa ngome yake hasa iliyomsaidia katika fujo za ulimwengu, ikaazimu kwamba hakuna mamlaka yatakayojulikana kwake ila yake mwenyewe, yaani hakuna mtawala ila yeye tu. Hivyo mtu anapolindwa na mbingu namna hiyo huwa asiyewezekana kushindwa na mashambulio ya shetani. Lakini tusipojitolea kamili kutawaliwa na Kristo, tutashindwa na mwovu. Sio lazima kwamba tuchague njia za shetani ndipo atutawale, ila tu tusipojali kuunganika kabisa na utawala wa nuru na kushiriki kikamilifu na wajumbe wa mbinguni, shetani atafanya makao yake katika mioyo yetu. Ulinzi peke yake kwa majeshi maovu ni kumfanya Kristo awe na makao ya kudumu katika mioyo yetu. Kwa njia ya imani ya kutaka haki yake, tusipoambatanisha uhai wetu kwa Mungu, hatutaweza kuzuia hali ya ubinafsi na majaribu ya kutenda dhambi. Kwa muda kitambo tunaweza kuacha mazoea yetu mabaya, lakini bila kujitoa kwa Kristo dakika kwa dakika na kuendelea kushirikiana na Kristo, tutakuwa katika hali ya kushindwa na shetani na mwisho tutatenda apendavyo yeye. Hali ya mwisho ya mtu huyo itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hivyo ndivyo itakuwa kwa kizazi hiki kiovu. Hakuna waliokuwa wakaidi zaidi ya wale waliokaidi mwito wa rehema. Onekano la kawaida la dhambi ya kutomkana Roho Mtakatifu ni kule kuzidi kukaidi mwito wa mbinguni wenye rehema wa kutubu. Katika kumkataa Kristo, Wayahudi walitenda dhambi isiyosameheka, na kwa kukataa mwito wa rehema tunaweza kutenda dhambi ya namna ile ile. Tunamweka Bwana Yesu katika aibu mbele ya Shetani na mbele ya viumbe wote wa mbinguni na katika malimwengu yote. Wakati tunapokataa ujumbe wake wa rehema, badala yake hutega masikio yetu kusikia mambo yanayowavuta watu mbali na Kristo. Mtu yoyote afanyaye mambo kama hayo hawezi kupata msamaha wa dhambi zake, na mwisho hupoteza nia yote ya kupatanishwa na Mungu. Ndugu halisi wa Kristo. Yesu alipokuwa akiwafundisha watu, wanafunzi wake walileta habari kwamba mama yake na ndugu zake walikuwako huko nje wakitaka kumuona. Lakini alimjibu mtu yule aliyempa habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni nani? Akiwaonyeshea mikono wanafunzi wake, alisema, hawa ndiyo mama zangu na ndugu zangu. Mtu yoyote afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni ndiye ndugu yangu na dada yangu na mama yangu. Wote wanaompokea Yesu kwa imani huunganika naye kwa kiungo cha muungano wa kijamii cha kibinadamu. Waamini na watendaji wa mapenzi yake, yaani washikao neno lake, huwa na uhusiano zaidi kuliko mama wa kawaida wa hali ya kibinadamu. Ndugu zake wasingepata kitu zaidi kwake isipokuwa wampokee Kristo kuwa mwokozi wao. Kutoamini kwao kutakuwa ni uchungu mkali sana unaowekwa kikombeni ukiandaliwa kwetu. Uadui unaoandaliwa kwa wanadamu kwa ajili ya kupinga Injili ulikuwa mchungu mkali katika maisha ya Yesu, katika maisha ya kwao nyumbani. Ndugu zake walimtazamia kuwa mshauri wao. Waliona kuwa kama angalisema maneno yanayokubalika kwa Mafarisayo, angeliepukana na mabishano yasiyo na lazima. Walifikiri kuwa alirukwa na akili kwa kujiweka katika hali ya uungu. Walijua kuwa Mafarisayo walikuwa wakitafuta njia ya kumshtaki, nao walidhani kuwa amewapatia njia za kutosha kumshtaki.
Hawakupima kazi aliyokuwa akifanya wala hawakumhurumia katika matatizo yake. Mambo yake hayakujaliwa, wala yeye na maneno yake hayakujaliwa hata kidogo. Kwa hiyo alisikitishwa sana na hali yao, maana alieleweka vibaya na kuumia vibaya sana. Ndugu zake walithubutu kudhani kwamba wataweza kumfundisha ajue mambo ya kweli. Walimlaumu wazi katika mambo wasiyoyajua. Walidhani kuwa wanafanya mapenzi ya Mungu, kumbe hawakumwelewa hata. Mambo haya yalifanya njia ya Yesu kuwa yenye miba. Kwa hiyo maisha ya Yesu yalikuwa machungu huko kwao, kwa watu wa kwao, na ilikuwa afadhali kwenda mahali pengine ambapo mambo hayo hayakuonekana. Alipenda kwenda kwao Lazaro, Maria na Martha, mahali ambapo palikuwa na utulivu na upendo. Alipata burudiko, walakini alipata burudiko mara nyingi alipokuwa peke yake akiongea na Baba yake. Watu walioitwa kufanya kazi kama ile ya Yesu ya matatizo na kunenwa vibaya kwa ajili ya Kristo katika nchi ya kwao wenyewe watafarijika kwa kuwa Yesu naye alipambana na mambo ya jinsi hiyo. Anawaagiza wajiburudishe kwake na kwa Baba wa mbinguni. Wanaompokea Kristo hawawezi kuachwa kana kwamba ni yatima, wakabiliana na matatizo peke yao. Wao kama jamaa ya mbinguni, Yesu anawaagiza kumuita Baba yake kuwa baba yao. Baba Mungu ana fadhili kubwa sana juu yao kuliko fadhili za baba wa dunia wanazoonyesha kwa watoto wao. Wakati Mwebrania alipolazimika kujiuza kwa ajili ya umaskini na kuwa mtumwa, jamaa wa karibu alipaswa kumkomboa. Tazama Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 25 na mstari wa 47 mpaka 49. Ruthi sura ya 2 mstari wa 20. Vivyo hivyo kazi ya kutukomboa humwagikia aliye jamaa yetu wa karibu. Kristo ndiye alikuwa jamaa yetu wa karibu. Amekuwa wa karibu zaidi kuliko baba, mama, ndugu, rafiki mpendwa yeyote. Bwana Yesu ni Mwokozi wetu. Sisi hatuwezi kufahamu upendo huo, lakini twaweza kujua kuwa ni wa kweli kwa ajili ya maisha.